Timu pekee Tanzania iliyobeba vikombe vyote nchini msimu ulioisha 19 na 20, na kwa kiasi kikubwa kwenye tuzo za VPL pia waking'ara wachezaji wake, Chama akichukua kiungo bora, akichukua mchezaji bora pia wa VPL, mfungaji bora, golikipa bora, kocha bora pia akitokea huko huko, lakini pia wakiingiza wachezaji wengi zaidi. Inazungumzia wachezaji 6 kwenye idadi ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Timu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba ambayo inamnyemelea pia kiungo mkabaji wa TP Mazembe raia wa Ivory Coast Jean Vita Ourega, ambaye Ourega pia aliwahi kuja hapa nchini mwezi Juni mwaka jana, alifanya majaribio ya wiki moja na Simba chini ya kocha Patrick Aussems ambaye pia alionyesha kuvutiwa na aina ya mchezaji ama uchezaji wake, ingawa pia alidaiwa star huyo pia alipigwa chini kutokana na kutoelewana pia kwa baadhi ya viongozi waliomleta na walioko kwenye uongozi kwa kiasi kikubwa. Hiyo ikiwa ni moja ya vitu ambavyo vilisababisha mambo kadhaa pia kutokwenda vizuri, na hivyo pia kuongeza nguvu kwenye muziki na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri na mchakato mzima. Wakati Ourega pia akiwa katika majaribio ya Simba alikuwa tayari amepokea dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 20 kama advance, lakini baadaye pia ndiyo hivyo tena, habari za uhakika zinasema kwamba wachezaji wa Simba waliomuona kwenye majaribio ya mwaka jana walivutiwa naye na kushangazwa pia kwa nini uongozi haukumsainisha. TP Mazembe walimpa mkataba Ourega mwaka jana wakati Simba walipokuwa wakisuasua kumsainisha, na sasa analazimika kuingia gharama kumrejesha tena nchini, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa ilikuja kuongeza nguvu kwenye muziki wa ligi ya mabingwa Afrika. Mwanasport pia inajua kwamba Simba wanapambana pia kumshusha striker mkongomani Chris Mugalu ambaye pia walikuwa wakimsaka tangu msimu uliopita, ila walishindwa kumnasa kutokana na bajeti yao kuwa kubwa. Ourega amekubali kuja kucheza Simba msimu ujao, lakini TP Mazembe wamesema hawatamuuza bali wanamtoa kwa mkopo, kwani mchezaji huyo pia bado mkataba na timu hiyo. Kwa maana hiyo pia nadhani itakuwa ni ngumu pia kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanachukua nafasi. Kwa maana hiyo nadhani muda wowote kama mambo yatakwenda vizuri atawasili nchini, alidokeza moja ya vigogo wa Simba kwa kiasi kikubwa, na hii huenda ikawa sawa na ile ya Deogratias Kanda, akaja kuweza kuja kuongeza nguvu, lakini pia ikiwa ni kwa mara nyingine tena, kwa mujibu pia wa taarifa mbalimbali ambazo tumezipokea kwamba wanaongeza nguvu kwenye kikosi hicho, kuona jinsi na namna ambavyo kwenye mashindano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, watakavyofanikiwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu ama kwa mujibu wa taarifa mbalimbali na kile ambacho kipo na baadhi pia ya mambo kwa namna ambavyo yameendelea kuchakata na kuweza kuwa katika mustakabali mkubwa zaidi wa kutazamika. Popote pale ulipo na nafasi ya kuweza kutuachia maoni yako, na Simba wenyewe wana mwongozo wao kama sehemu ya wachezaji wangapi wasajiliwe na mpango wao ni upi.
Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya, na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano.
kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa.
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa, kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili. Hapana, sisi tunakwenda kwa utaratibu ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa, haturudi tena nyuma. Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa.
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Ghaga bingwa mara 27, ghaga, wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa hatutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula Serena wako sawa sawa.